Evangelist Ken ama Pastor Ken. Mungu amenipa neema kuombea watu na kuwafungua. Kila mtu na kazi yake. Hiyo ndiyo yangu ambayo niliitiwa na Bwana. Lakini maandiko yananiambia kwamba nikisha kuwa mtumishi kama vile niko mtumishi hivi, niambie watu njooni tusemezane. Basi naomba uje tusemezane kupitia mtandao huu. Naomba tusemezane hivi. Biblia inasema kwamba kwenye kitabu cha Hagai, 1 ukisoma 7 mpaka 8, maandiko yanasema kwamba wababa wanafaa kulijenga kanisa, wazee wanafaa kulijenga kanisa, vijana wanafaa kulijenga kanisa. Maandiko yanasema kwamba pandeni mlimani mkate miti na mlete miti hiyo ijenge madhabahu ya Bwana. Na tukishajenga madhabahu ya Bwana, naye watu wa Mungu wataingia hapo kuomba, wakiabudu, wakisifu, wagonjwa na wale wa matatizo wakiponywa. Lakini wewe mwenye kufanya hiyo, baraka zinakufuata, na hiyo inapendeza Mungu sana. That's why Mungu anasema kwamba tafakarieni njia zenu, kama zimejikunja basi fanyeni nini? Pandeni mlimani, mlete mkate miti, na hiyo miti mlete mjenge madhabahu. Mtu wa Mungu, enzi za kitambo watu walikuwa wanatumia miti, lakini nowadays tunatumia fedha. Na kuomba fedha yako, na kuomba fedha yako unisupport, nimjengee Mungu madhabahu. Na kuomba supporting yako, na kuomba supporting yako, my brother, my sister, mtumishi wa Mungu, I love you so much wherever you are. Businessman, I love you so much. We mama tu ambao unauza hiyo biashara yako, na we sister ambao unaenda kazini, my brother, hapo tu unajishughulisha ukipata riski yako. Naomba Mungu akujalie neema, hii roho ingie tu ndani yako ya kusaidia, roho ingie ndani yako ya kusupport. Naomba unisupport kwa hii kazi. Kulingana na hicho kitabu cha Hagai 1 inasema kwamba niwaambie kwamba tupande mlimani na tukate miti, tukishaleta hiyo miti itajenga nyumba ya Mungu na Mungu atafurahikia. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Mtu wa Mungu, nimekuja kwako kukuomba msaada. Nimekuja kwako kukuomba msaada. Ile 1000 utawezewa tu, ile 2000 utawezewa tu, ile 5000 utawezewa tu, hata kama ni milioni. Sijui kiwango chako unaweza support kazi ya Mungu kufikia wapi, maana kila mtu na mwito wake. Na kuomba tu chochote utafanikiwa kwa grupu hii, kila wakati, kila siku uniunge mkono, usapoti huduma hii ya Mungu. Watu wakuje waombee hapa, watu wakuje wafunguliwe hapa, watu wakuje walisikize neno la Mungu hapa, na itakuwa ni baraka sana. Basi kwa hii group niko na M-Pesa number ambayo unaweza guzwa tu na ukatumia kusupport hii kazi. M-Pesa number ndio hiyo hapo nimekuwekea, na pia vile vile till number tuko nayo. Huenda ungetaka kutumia M-Pesa number, ungetamani kutumia till number. Pia till number ndio hiyo hiyo hapo nimekuwekea hapo. Mtu wa Mungu, rafiki yangu, tusichoke kwa kazi ya Mungu. The more tunafanya hivi, naye Mungu atatuongeza miaka ya kuishi, naye Mungu atatetea maisha yetu, naye Mungu atatetea familia zetu, naye Mungu atatetea uzao wetu. Ningetamani Mungu atetee chako ambacho kimegwamiliwa na shetani. And the Bible say kwamba kilicholiwa na nzige na madumadu na parare na tunudu, basi vitatemwa. Ili vitemwe, Mungu asababishe shetani ateme mambo yako. Mungu asababishe maadui wateme mambo yako. Inabidi mpaka uje uonyeshe mtazamo wa kumpenda. Basi naomba tu upende huyu Mungu wangu na atakutendea mambo makubwa hapo ulipo. Naomba sasa hivi, sasa hivi tumia hiyo M-Pesa namba iko hapo na hiyo till number ambayo iko hapo. Weka tu kile ambacho Roho wa Mungu atakuguza, na si tu leo peke yake, because target ambayo ile niko nayo ni ya kukuwa na a lot of money kidogo ya kulijenga kanisa la Mungu na baadhi ya mambo kadha wa kadha hapa. Na sasa inabidi mpaka nikuje nikulilie mtu wangu, rafiki yangu, my brother and my sister. Itakuwa ni baraka sana. Naomba ufanyike kuwa partner wa kunisupport huduma hii isonge mbele. Aliye juu pia anaona kwamba umenisaidia na atakubariki na atakutenda Mambo mema. God bless you kwa kunielewa na kuniunderstand. Hapo ulipo Mungu akulinde, akusaidie sana kwa mipango yako, uingiapo na utokapo, Bwana akutetee. Ni mimi wako Evangelist Ken, nakupenda sana na sitachoka kukuombea rafiki yangu, sitachoka kukuombea ndugu yangu. Ni support tu kwa leo, ni support tu hata kesho, ni support tu hata kesho kutwa. Usichoke, kazi ya Mungu tusichoke, na Bwana atatubariki. Mimi niko hapa na kulilia kwa Mungu akulinde na akubariki uingiapo na utokapo, kazini, kwa biashara na hata kwa mipango yako. God bless you. Mungu alinde familia yenu na alinde familia yako. I love you so much. Asante. Amen.